Usajili wa dirisha kubwa baada ya kumalizika kwa msimu huu huenda ndio ambao ukawa tofauti zaidi, hasa kutokana na namna ambavyo wachezaji mbalimbali wanamaliza mikataba yao, hasa ukizitazama timu kubwa Simba na Yanga. Kuna wachezaji wengi sana msimu ujao huenda wakapishana, mwingine akaelekea upande huu, mwingine akaja upande huu, hasa kutokana na namna ambavyo wanakomoana kwenye upande wa kutoa ofa. Beki wa klabu ya Yanga Kibwana Shomari anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu. Tayari klabu ya Simba inahitaji zaidi kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao. Tangu dirisha dogo wamekuwa wakimfuatilia kwa umakini Kibwana Shomari, beki wa klabu ya Yanga. Walishawahi wafata wazazi wa Kibwana kwa ajili ya kutaka wamshawishi kijana wao akubali ofa ya Simba, swala ambalo halikuweza kufanikiwa. Hiyo ilikuwa kipindi cha dirisha dogo ambapo alitaka kumshawishi Kibwana Shomari ili endapo akakubali ofa hiyo, basi mwisho wa msimu huu waweze kumsainisha mkataba. Lakini swala hilo kwa upande wa Kibwana Shomari akawaambia Simba kwamba wasubiri. Simba kwa sasa wamerudi kwa kasi, wamempa ofa nyingine kubwa ambayo inatajwa huenda bwana mdogo huyo akakubali ofa hiyo moja kwa moja. Yanga mpaka sasa tayari wamempa ofa Kibwana Shomari, lakini bado hajaweza kusaini. Lakini pia inatajwa ofa ambayo wametoa klabu ya Simba kuwa ni kubwa zaidi kuliko ambayo wameitoa klabu ya Yanga. Yanga pia wamethibitisha taarifa hiyo kwamba wao tayari wamempa ofa Kibwana Shomari, lakini upande wa Kibwana Shomari bado hajawa tayari kusaini mkataba mpya. Hivyo uongozi wa klabu ya Yanga walichozungumza ni kwamba wao wanachokifanya ni kumpa ofa mchezaji, endapo akaigomea wao wataweza kumlazimisha, basi kama ataondoka basi asepe zake. Lakini pia fahamu kuna wachezaji mbalimbali ambao kwa upande wa mikataba yao haikuwa ambao wengi wao ambao walimaliza mikataba ndani ya klabu ya Yanga ambao wapo kwenye kiwango bora, mara nyingi wamekuwa wanakimbilia upande wa pili, yaani Simba. Tuliweza kuona pia kwa upande wa Gadiel Michael ambaye alikataa kuongeza mkataba na baadaye akajiunga na klabu ya Simba. Lakini vile vile tuliona kwa upande wa Ibrahim Ajibu naye pia vile vile baada ya kumaliza mkataba ndani ya Yanga akaenda ndani ya klabu ya Simba. Hata hivyo upande wa Bernard Morrison naye pia aliweza kumaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga, baadaye akaangukia ndani ya klabu ya Simba. Hivyo imekuwa ni kawaida vilabu hivi viwili kugombaniana wachezaji. Kibwana Shomari amekuwa na msimu mzuri, ameonyesha ubora wa hali ya juu sana, lakini yeye binafsi ameeleza kuwa lolote linaweza kutokea mwisho wa msimu huu, kama ataondoka Yanga ama ataelekea upande wa pili Simba ama ataelekea kunako klabu nyingineyo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Tayari klabu ya Simba imetuma ofa, lakini tayari wamekuja kuzungumza na watu wake wa karibu zaidi wa Kibwana Shomari juu ya kutaka mchezaji huyo ashawishike. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, tukaona Kibwana Shomari anaelekea.